Usiongee uongo. Mimi nimezaliwa nimekulia hapa.
Wewe ukuwepo, unajua
Mimi nakusumbua.
Nimejenga ukuta, nani amejenga ukuta?
Wewe umejenga wewe?
Sasa nani amejenga?
Ukuta umejenga? Mimi na picha toka za mwaka 92.
Tumuulize Isaac. Bwana, acha mambo yasiyo na maana.
Usiongee uongo bwana. Wewe unamwogopea waziri? Umejenga wewe ukuta huu? Mimi nimezaliwa 79 nimekulia hapa.
Ndio shida tulionayo.
Wewe unakuja wakati umevamia eneo hilo, sisi ndio tulokupokea hapa. Kwa unasema eti hapa umejenga wewe ukuta. Huu ukuta kajenga Isaac. Ni alikuwa ni mwanajeshi ndio alojenga huu ukuta. Isaac Mwakasika.
Yeye kwenye chake iko wapi?
Kiwanja chake ni iko hapo ambacho alichukua mkopo benki akashindwa kurudisha, sasa hivi amekimiliki Masawe.
Hadi cha pili.
Ndio alonunua. Na hapa kulikuwa na nyumba zake. Sisi hapa huu ukuta kajenga Mahinda.
Na ule pale ukuta ule.
Nicas Mahinda.
Ile 20 na ngapi?
Sawa. Huyu tulikuwa tumemkaribisha wenyewe hapa. Huyu kapata historia. Na katika wizara yako kuna watu ambao sio watendaji kazi vizuri, ambao ndio wamemsaidia huyu mpaka kufika hapa. Yaani hiyo hakuna kupepesa. Na ninachokuambia hivyo kwa sababu eneo lile kule, huyu baba yake ndo alipewa power of attorney ya kumiliki hilo, kuliangalia. Lakini huyu alivyojaribu kwenda kule akashindwa kulimiliki akaliacha. Kwa hiyo wanategesha, na ukitaka kufuatilia, fuatilia ukweli hilo ndo utakuja kujua. Wanawezaje kumiliki eneo la mtu wakati tayari ana hati? Na ndio kinachofanyika hapa. Kwa hiyo kuna mchezo mchafu ambao unafanyika kwenye wizara yako, na kuna watu sio wazuri.
Mimi nimekuja hapa kufanya kazi moja. Hiki kiwanja ni 24A
Ndio.
ambacho mwaka 79 Bwana Gerard Browning alipewa hati.
Ndio. Ndio.
Alipopewa hati, marehemu Dr. Nicas Mahinda
Ndio.
alienda kulalamika kwamba eneo hili baba yake mzazi alikuwa na shamba na baba yake alifariki, na mirathi ilivyofanyika yeye alirithi hili.
Ndio. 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 Sawa.
Maamuzi ya halmashauri ya jiji mwaka 82 ni kugawa kiwanja hiki 24A, kikatoa 24 mkwaju 1 na 24 mkwaju 2.
Ndio. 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 Ndio.
Nicas Mahinda akamilikishwa kipande kimoja, 24 mkwaju 2.
Ndio.
Baada ya hapo katikati sitakueleza historia iliendaje, lakini alipewa hati.
Ndio. Ndio.
Mwaka 97 marehemu Mahinda alifariki.
Ndio.
Ama bwana waita wanangu kwa sababu alikuwa naibu waziri kiongozi mwenzangu. Mwaka 98 wakafungua mirathi.
Ndio.
Mpaka leo mirathi haijakwisha.
Ndio.
Kwa jambo la kwanza mbona waelekeza hawa, tafuta ndugu zako mkae mkamalize hiyo mirathi. Funge mirathi kwenye mahakama mwanzo kabla. Lakini katikati hapo, achie kingine nitakuja kusema siku nyingine, nitakuja na mkuu wa wilaya tena. Katikati hapo ikaenda hiyo mwaka 2006 2008. Ni kweli lazima nikiri. Pale wizarani kwangu kuna siku iliandikwa barua ya kumuita Nicas Mahinda mwaka 2006.
Ndio. Ndio.
Sasa aidha walimuita wakijua atakuja, aidha walimuita wakijua hayupo, amefariki, wakijua. Lakini baada ya hapo walifuta ile hati na wakakimilikisha kwa GNH au GHN Tanganyika Beach Hotels.
Ndio. Ndio. GH Tanganyika Beach.
Kwa mimi kubwa liloleta leo hapa ni kwamba mchakato ule wa mwaka 2006 mpaka 2008 wa kumfutia hati marehemu Dr.
Ndio.
Nicas Mahinda na kumilikisha kwa GHN Tanganyika Beach Hotels haukuwa sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa nimekuja hapa kuelezea hawa familia marehemu kwamba nimekuja kurudisha kiwanja hiki 24A/2 kurejesha kwa marehemu Dr.
Ndio.
Nicas Mahinda.
Ndio.
Sasa haya mengine yaliyojiri hapa katikati na nini, kama vile mkuu wa wilaya tuyape muda.
Ndio.
Na umesema vizuri kwamba Gerard Browning aliondoka hapa, hakukuuzia kiwanja, hakukuandikia power of attorney, hakukabidhi kiwanja kwa chia kopi, akaenda hakurudi, na yeye mwenyewe hakukiendeleza kwa muda mrefu.
Ndio. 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 Ndio.
Wizara nayo ina mamlaka yake, serikali ina mamlaka yake.
Ndio. Ndio.
Vitu vya limilikiji acha tukafanyie kazi.
Ndio.
Kikubwa ndio kusema sababu kipande hiki na George yuko hapa afahamu, na tulishazungumza ofisini kwamba nadhani labda tunamkopesha kamishna. Nadhani utaratibu mzuri ni yeye mwenyewe afanye surrender kipande kile, alafu mfanye correction of error, mrudishe kwenye jina la marehemu. Lakini huyu ni msimamizi wa mirathi, lakini yenyewe ndugu zako wanamlalamikia, kwa lazima naye akamalize mirathi. Siku moja mwambie kamishna kikao pale ofisini, aite watoto wote wa marehemu walioko hai waje pale na vitu walivyogawana, wakubaliane, wagawane mali ya marehemu, mirathi ya marehemu ifanye nini? Ili Kesho na kesho kutwa na sisi tumefanya kazi hii, sio tumetendea haki watu walioko hai na walioko wafu. Kipande kingine kama usema mkuu wa wilaya, bado kuna maswali mengi baina ya familia, watu walikuwa wanalinda hapa na bwana huyu ambaye anamiliki ana hati na story la Nicas Mahinda, lakini mimi ninachofahamu maamuzi yaliyotolewa na serikali mwaka 82 na aliyompa hati ni kipande cha 24A stroke. Sasa issue ya 23 na yenyewe sikutake interest, lakini iko kwenye mirathi. Hakikisha mnagawana kwa haki, watoto wote 13 wote wako hai. Watoto 13, dada yako ameondoka, yupo? Ameondoka. Tafuteni nafasi mkae, tafuteni mzee mmoja familia yenu akae anyoshe maneno, kigawanje kinachomkiweka kwenye mirathi, mgawane, malize biashara mwisho. Na wewe watendee haki wadogo zako. Sababu ni msimamizi wa mirathi. Sio ukisikia hati inakuja kwa jina lako, sio inakuja kwako maana yake mali yako. Inakuja kwako ili wagaie warithi wenzako. Kwa ikija kwako inakuja kupita transit. Na mwambie kamishna, kwa mali hizi za Dr. Nicas Mahinda zikiwa zinahama kuna msimamizi wa mirathi, ziwe zinahama kwa utaratibu wa kurithisha watu. Sio msimamizi wa mirathi akamate mkononi akaenao tena mwaka aje amuuzie anayemtaka ndugu aje kulalamika. Kwa akiwa anafanya hiyo transaction ya kuhamisha toka kwa marehemu Nicas Mahinda kuja kwa Gido Mahinda, ajue anafanya kwa niaba. Kwa uende ukamuone kamishna ofisini na ukamilishe mirathi hapo Kawe, na mgawanyo mgawanye, mkubaliane ili kazi iweze kufika. Kwa kubwa mimi niloleta leo ni kuja kurejesha 24A2 kwa marehemu Nicas Mahinda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.